Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha almushrikun. Thumma salatu wassalamu ala mab'uthi rahmatan lil alamin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi al-ghurri al-mayamin alladhina tabau sunnatahu wa hadiyahu ila ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mimi naitwa Maalim Swahib Omar Isa. Kwa idhini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, nataka kuzungumza nukta ndogo sana katika muda huu kuhusu maradhi na tiba zake katika jamii, hasa katika ulimwengu wa Kiislamu. Sisi katika Uislamu tuliambiwa al-ilmu ilman, kwamba elimu ni za namna mbili. Yaani elimu zote tunasoma, udaktari, sayansi, kilimo, biashara, vyote hivi. Lakini vikasema katika Uislamu kwamba al-ilmu ilman, elimu ni mbili. Elimu ya kwanza elimu tibi lilabdan, elimu ya kwanza ni elimu ya tiba na viwiliwili vya binadamu. Wa elimu alfiqhi, na elimu ya fiqhi liladyani, ili watu wajue namna ya kuswali, kumwabudu Mola wao. Ndio elimu mbili hizo. Sasa Maalim Sahibu katika muda huu mchache ataka kuzungumza katika elimu ya mwanzo, elimu tibi lilabdani, elimu ya tiba kwa ajili ya kusawisha na kuboresha afya za wanadamu wote pasina kuchagua Waislamu, wasiokuwa Waislamu, wenye kuabudu Mungu, wasioabudu Mungu, kwa sababu hakuna dini hata moja inazungumzia kwamba msingi wa imani yao ni watu waumwe. Kwa hivyo watu wanadamu wote katika jinsia zao na imani zao wanahitaji kupata afya mbalimbali katika miili yao. Kidunia kuna baadhi ya maradhi huzungumzwa kwamba hayakuwa na tiba na hayana tiba. Katika imani si hivyo. Kiimani nasema hapana. Mtume sala saba katika hadithi, tadawu ya ibadallah, enyi waja wa Mungu, mkiugua tafuteni tiba, msikae kimya tu. Fa inna Allaha, kwani Mungu aliyekuumbeni nyinyi, lam yanzili daa, hakuleta maradhi katika ulimwengu, illa wa anzala bihi dawau au shifa, kwa maradhi hayo yatakuwa na tiba yake au pozo lake. Kwa hivyo unakuta kwamba nadharia ya kidunia na imani ya Kiislamu vinapingana hapo. Kidunia tunasema kuna baadhi ya maradhi hayana tiba kabisa. Uislamu unasema hapana, hakuna maradhi katika ulimwengu isipokuwa maradhi hayo yana tiba. Isipokuwa sasa Uislamu unakubali kwamba pamoja kwamba kila maradhi yana tiba, kuna baadhi ya maradhi tiba yake ni ngumu kupatikana. Si rahisi rahisi tu kwamba hapana, kwamba kuna baadhi ya maradhi ambayo kweli ni maradhi na dunia inakiri ni maradhi, lakini tiba yake hata katika Uislamu wenyewe tiba yake ni ngumu kabisa. Miongoni mwa hayo, mtu akiugua kensa, saratani katika Kiarabu, si maradhi madogo, ni maradhi makubwa kabisa, na tiba yake inahangaisha watu wengi. Haya, leo kuna maradhi ya sukari, hii tiba yake ni ngumu, ni ngumu, ni ngumu, ni ngumu, na hufikia watu wakasema kisukari, ukiugua kisukari basi tena huwezi kupona. Hata hiyo kensa, sema hiyo kensa basi haiwezi kupona. Leo alhamdulillah, katika maendeleo ya kisayansi katika tiba mbalimbali wamefikia kusema sasa kwamba ile kensa katika hatua fulani za mwanzo ukiwahi unapata tiba, ambayo miaka 15 ya nyuma haikuwa hivyo. Miaka 15 ya nyuma kwamba kensa haina tiba kabisa. Leo alhamdulillah, maendeleo ya kisayansi katika tiba mbalimbali wamebadilisha kauli, sema kensa katika hatua fulani ukiwahi inatibika. Haya, leo kuna maradhi kama ya pumu, si maradhi madogo. Dunia inapata tabu sana maradhi ya pumu kabisa. Maradhi yanahangaisha watu. Hata katika hospitali mbalimbali hufikia mahala mtu akatibiwa akapewa mpaka ile mashine ya kujaza upepo. Yani hawana tiba qat'i kwamba tiba hii moja kwa moja inamaliza maradhi ya pumu. Bado unakwenda unatibiwa, unatibiwa, na wengine wanasema tiba hii, pumu hii ya kurithi haiponi kabisa. Kwa hivyo unakwenda hospitali, matokeo yake unakuja kupewa tiba ambayo pengine kuna zile mashine zinauzwa dukani, sijui kwa lugha zinaitwaje, lakini mtu hununua akawa anakaa nayo mfukoni kila wakati. Hali ikibadilika anaweka mdomoni, anajaza kidogo, anarudisha mfukoni. Imefikia hapo. Haya maradhi ya vidonda vya tumbo pia ni maradhi magumu, maradhi magumu kabisa kabisa. Na wengine hufikia kusema maradhi ya vidonda vya tumbo hayana dawa, hayana dawa kabisa, kwa sababu utaponaje? Kwa sababu kule kule kubovu ndiko kunakokula. Lakini alhamdulillah rabbil alamin, kwa idhini ya Mwenyezi Mungu kuna mahala sasa tiba zimepatikana za vidonda vya tumbo. Lakini miaka ya nyuma ilifikia mahala watu kikatwa utumbo, mtu akipata vidonda vya tumbo hana tiba tena, anakwenda mahala hospitali, wakipima wanachukua, wanaingiza mkasi, wanakata. Na ilikuwa ni hatari, kwa sababu Ule utumbo umeumbwa na Mwenyezi Mungu kwa kiwango, na Qur'an inazungumza katika Qur'an kwamba inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar, sisi kila kitu tumekiumba kwa kiwango.
Kwa hivyo hata ule utumbo wa binadamu uko tumboni hatuoni, lakini Mungu kaumba kwa kiwango chake, kwamba una kazi yake. Ukipunguzwa ukakatwa jinsi ulivyo, basi kuna madhara kwa huyo aliyokatwa utumbo, kwa sababu ni barabara ile, ni masafa. Mara nyingi wanazungumza kama mfano wa uwanja wa mpira, kwamba uwanja wa mpira zile mita 120 za uwanja wa mpira zikikatwa mita 20 kuna hatari sana, kwa sababu mpiga mpira kipa atapiga mpira utavuka goli la pili na wakule atapiga. Kwa hiyo nyinyi wachezaji katika mtakao mnaona ule unakwenda nje, ule unakwenda, kwa sababu uwanja umekatwa mita. Sasa kile kiwango kimewekwa na wataalamu wa mpira kwamba si rahisi sana ikatokea kipa wa mpando huu akapiga ukavuka goli mpaka kule, si rahisi. Ilitokea mara moja mara moja. Hata kwetu ilitokea katika miaka ya zamani, kanafia katika miaka 75 ilitokea hivi, sisi hatujazaliwa wakati wadogo wakati huo, kwamba kipa aliwahi kutoka akapiga mpira ukaingia goli la pili, ambayo ilikuwa ni kama muujiza. Haitokei tena kwa sababu mtu akipiga mpira anaisha katikati. Sasa na utumbo wa binadamu ni vile kwamba Mungu ameumba utumbo wa binadamu, wanasayansi wa tiba wanasema futi 11. Ukizikata zile futi 11 ukatoa hata futi moja, tayari huyu aliyokatwa utumbo huu ni mlemavu. Na ulemavu wenyewe si ulemavu wa nje, ni ulemavu wa ndani ambao tayari, kwa hivyo chakula kitakacholiwa kitatoka kwenda katika haja kabla muda wake, sababu ile barabara imekuwa ni fupi. Sasa walifikia watu hapo kama vidonda vya tumbo ni kukata tu, hakuna namna nyingine. Leo alhamdulillah rabbil alamin tunasema kwa maendeleo ya tiba mbalimbali, tiba zimeanza kupatikana za kibadala na tiba za kisayansi sasa zinatibu maradhi ya vidonda vya tumbo. Pia maradhi mengine yamekuja, imesumbua watu, maradhi ya tezi dume. Miaka mitatu ya nyuma, minne, mitano, sita, kwa taabu sana. Sasa hivi tayari ishapatikana tiba yake, inakwenda vizuri. Maradhi ya figo na maradhi chungu mzima. Sasa leo kuna maradhi makubwa haya ya kisasa ya ukimwi. Hilo ndo mama lao kabisa, baba lao, kwamba hilo basi tena basi akipatwa na wengine wamejiua kabisa, wengine wameamua kujiua kabisa kwamba tayari amepimwa basi. Haya maradhi mengine si wengi waliojiua kwa kisukari, si wengi waliojiua kwa kensa, si wengi waliojiua kwa sababu ya pumu, si wengi sababu ya vidonda vya tumbo. Lakini kwenye ukimwi tunao ushahidi wa kutosha. Watu wengi wamejirusha magorofani, watu wengi wanasafiri kwenda Zanzibar katika vyombo kwa kujitosa baharini ili wafe. Watu wakajirusha, subhanallah, wako watu wakanywa vidonda, wakasaga chupa wakala, watu wakanywa panado nyingi, baada ya kugundulika tu kwamba sasa wana maradhi haya ya kisasa, maradhi ya ukimwi, kwa sababu imani na dunia iliwaambia maradhi haya hayana tiba kabisa, ukiyapata basi. Alhamdulillah, tumekwenda ikafikia mahala sasa katika tiba za kisasa tukapata dawa, kwamba dawa hizi zinasaidia sasa kurekebisha angalau kupunguza yale machungu. Sisemi ile lugha ya kidunia, ile lugha kwamba kuongeza maisha, hapana. Mimi ni Muislamu na ni shekhe wa Kiislamu. Mimi naamini kwamba hakuna kuongeza maisha. Kinachopatikana ni kufubaza yale maradhi kwamba yasimwathiri mgonjwa, lakini si kuongeza siku kwamba huyu angelikufa kesho tumempa dawa sasa atakufa kesho kutwa. Hapana. Sisi katika Uislamu kama shekhe wa Kiislamu naamini maneno ya Mwenyezi Mungu, kullu nafsi dha'iqatul mauti, kila nafsi itaonja mauti, na si kuonja mauti, anasema bi ajali musamma, kwa muda maalum uliokushawekwa. Sasa mimi kama shekhe sisemi kuna dawa ya kuongeza maisha, hapana. Nasema kuna dawa ya kufubaza virusi vya mgonjwa, hivyo ule ugonjwa kufubaza nguvu usimwathiri sana mgonjwa. Kwa hivyo badala ya mtu kuishi katika maradhi ya kisasa ya HIV ya ukimwi kwa miaka 10 akiwa kitandani, sasa hivi tumeona maendeleo ya kisasa kwamba mtu anakwenda nayo ugonjwa, hata mwingine anafia uwanjani. Mtu alikuwa mzima kabisa katika jamii, ametoka nyumbani asubuhi, pengine kaendesha gari yake au kapanda daladala na kwenda uwanjani kuangalia mpira, goli la kwanza, goli la pili, pap, mtu kakata roho. Si goli la mpira, huyu tayari ni mgonjwa, kwamba alikuwa anatembea na maradhi kwa muda mrefu, lakini nje tulidanganyika tukamwona fulani mashallah, yule dada yule baba alhamdulillah mzuri, kumbe ndani kumekusha haribika. Sasa tumekwenda hatujakata tamaa, na sisi kama Waislamu hatutakiwi kuamini hivyo kwamba kuna maradhi hayana dawa kabisa. Hapana, hapana. Tumejitahidi kwa kadri tuweze, kwa kadri ya Mwenyezi Mungu tukafikia mahala pazuri kabisa. Leo tunazungumza katika Mahaasin TV na kote ambako inafika sauti hii kwamba huyu anayezungumza katika channel hii ya Kiislamu, alhamdulillah, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu amefika pazuri. Amefika pazuri sana. Kwa wale ambao wamebainika kwamba wana maradhi haya, wajaribu kumtafuta kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Qur'an inazungumza kwamba wa idha maridtu, napougua mimi, fa huwa yashfin, anayenipona ni Mwenyezi Mungu. Ugonjwa mkubwa ambao katika Uislamu umezungumzwa katika Uislamu ni Nabii Ayub. Ayub aliugua ugonjwa ambao ni namudhaji, ni kielelezo cha maradhi, na wala Qur'ani haikuzungumza jina la ugonjwa wa Ayub. Lakini Ayub alijua kuna Mungu, akalia na Mungu wake. Tena subhanallah, tazama maradhi ya Ayubu ni maradhi makubwa, lakini Ayub alipomwomba Mungu alitumia lugha nyepesi kabisa kabisa kwamba Rabbi, Mola wangu mlezi, Masani ya dhurru, nimepatwa na tatizo dogo sana. Wa anta arhamur rahimin, na wewe ndiye mwingi wa kurehemu. Mungu anasemaje? Fakashafna ma bihi min dhurri, tukamwondoshea matatizo alikuwa nayo, na mke wake akarejea katika familia yake. Sasa hata wale ambao wametunga vitabu vya tiba katika tiba za Kiislamu, kuna kitabu kile Taib al-Asma, wasomaji wa tiba wanafahamu. Kuna beti inasema katika kitabu kile, wa min kulli ma ashkuhu ya rabbi afini ka Ayuba idh afaitahu ba'da balwahu. Ewe Mungu, na katika kila jambo ambalo mimi linanisumbua, linanyima usingizi, sili nikashiba, sitembei sawa sawa, nashindwa kufanya kazi, faafini, Mungu nipe afya, ka Ayuba, mfano wa Ayubu, idh afaitahu ba'da balwahu, ulipomponya baada ya mtihani wa maradhi ya muda mrefu. Kwa hivyo sisi kama Waislamu, na hasa Sheikh anazungumza katika channel hii, ana imani hiyo kwamba hakuna maradhi ambayo yamekosa tiba katika ulimwengu, ila na imani huyo mzungumzaji, na nakuomba na umani hivyo kwamba kuna baadhi ya maradhi tiba yake ni ngumu, ni ngumu, ni ngumu, na miongoni mwa hayo ni haya maradhi ya kisasa, tiba yake ni ngumu. Lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tumefikia pazuri, tumefika pazuri kabisa. Wameweza kunusurika watu wengi, watu wengi, watu wengi ambao hali zao leo ukiwatazama baada ya kukutana na Maalim Swahib leo ukikutana nao ukiwatazama si wale tena wa miezi miwili ya nyuma. Leo hali zao zimebadilika, ile hali ya ngozi zao zinameremeta sasa, sura zao zimerudi katika usichana mdogo kabisa, maumbile yao yamerudi, wakina baba kina mama, yani watu ambao hawana tena athari ya maradhi walikuwa nayo kabla ya pale. Kwa hivyo wewe ambaye unatazama kipindi hiki, uko nyumbani kwako, una jamaa yako na ndugu yako wa karibu, unafahamu ana tatizo hili, hebu jaribu kumtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Futa ile imani ya kusema kwamba kuna maradhi hayana dawa. Amini maneno ya Mtume. Kama ni Muislamu wenzangu, hebu muamini Mtume wako Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyozungumza na akasifiwa katika Qur'ani peke yake. Akaja katika Qur'ani aya ikaja kumsema, kumsifu Mtume peke yake. Maneno haya hakupewa Isa bin Maryam, maneno haya hakupewa Musa alayhi salam, hakupewa Ibrahim, hakupewa nani, kapewa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa sifa kwamba wama yantiqu anil hawa, hazungumzi jambo atakavyo yeye, in huwa illa wahyun yuha, kila chozungumza ni revelation, ni maamrisho kutoka kwa Mola wake. Kwa hawezi kusema Mtume Muhammad akasema katika ulimwengu, tadau ya ibadallah, wajua Mungu ukipata maradhi tafuteni tiba, fa inna Allaha, kwani Mwenyezi Mungu lam yanzili daa, hakuleta maradhi katika ulimwengu ila wanzala bihi dawa, isipokuwa maradhi hayo na dawa. Kumbe Mtume alikuwa anasema uongo tu. Subhanallah, la ilaha illallah. Kumbe Mtume alikuwa anasema uongo. Kuna baadhi ya maradhi hana dawa, mtume au mtume alikuwa hajui. Unaweza kusema sawa, wakati ule kwani ugonjwa ulikuwepo? Mtume alisema wakati ule bwana, sasa hivi ya maradhi ya sasa tu. Mtume kafa miaka mingapi? Miaka mingi. Ugonjwa huu miaka 30 ya nyuma. Sasa mtume alikuwepo wakati ule kweli maradhi yale, haya maradhi mapya. Aliyosema maradhi mapya ni wewe, lakini Mungu alisema neno haya bado yupo. Na Muhammad tunaye kwa mwili kama ni huyu, lakini yule Mungu alimsifu Muhammad yupo, anaweza kumlinda Muhammad kwa njia yote ile. Alimsifu Muhammad kwamba Muhammad hasemi neno atakavyo yeye. Kumbe Mungu hakujua mbele kuna maradhi mengine, haya maradhi yamekuja mpya, Muhammad hakujua. Haya ni Mungu wake alimtuma Muhammad na hakujua pia. Subhanallah, sivyo. Kwa hivyo ili Muhammad alizungumza kama mtume wa Mwenyezi Mungu, yakiwa ni maamrisho ya Mungu kwamba ile itaendelea mpaka kiyama, hakutatokea maradhi katika ulimwengu yakakosa dawa, kama dawa hakuna. Nakiri tena kwamba kuna baadhi ya maradhi tiba yake inasumbua sana, ni tabu kupatikana. Si kwamba hakuna, ni tabu kupatikana, lakini kuna tiba zile wapo. Kama wewe umekosa tiba, sema mimi sijapata tiba. Usihukumu moja kwa moja kwamba tiba hakuna kabisa hiyo. Hapana. Sema mimi tiba hiyo sina, lakini wenzangu wenye tiba watapatikana katika mahala pengine. Mimi ni Maalim Swahib, wa billahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.